Historia ya mgogoro ilianza 2014 ambapo ulifanyika upimaji kwa mujibu wa sheria mpango miji. Kwa hiyo wananchi wote wa Luchelele, kanda ya Luchelele yote, mpango wao wa halmashauri ya jiji ilikuwa ni kuwaondoa, kuwapa hela chini ya kiwango, yani kuwafidia kwa ekari moja wawape milioni 3 kila ekari, na walikwenda wakaweka kodi namba za halmashauri ya jiji. Wananchi tukapinga hilo zoezi, tukafanya vikao na wananchi wakaunda kamati. Hizo kamati zikapigwa teke na halmashauri ya jiji. Baadaye baadhi ya wananchi wakajiorganize kwa pamoja wapatao 143, ikabidi waende mahakamani kupinga hilo zoezi kwamba wananchi wanakubaliana na upimaji lakini hawakubaliani na kuwaondoa katika maeneo yao. Na sisi wa kuwakilisha watu 143 tulichaguliwa watatu, tukapitishwa na mahakama kuwawakilisha wenzetu mahakamani. Kweli hilo zoezi lilifani kwa sababu halmashauri ya jiji lenyewe ndio iliyoomba tuingie katika mambo ya mediation, makubaliano. Tulipoingia katika mediation tukakubaliana na tukaweka terms of mediation, na wakati huo jaji alikuwa ni Jaji Rose. Tukasaini hayo makubaliano ambayo yamekuwa kisheria kwamba sisi wananchi tunakubaliana na upimaji, lakini tugawane viwanja, na tukaweka ile shedo ya kugawana viwanja. Basi tukakubaliana. Kabla ya kusaini, mkurugenzi mwenyewe alikuja akasaini, meya akasaini kwa niaba ya baraza la madiwani, mwanasheria wao akasaini, na sisi wananchi ambao tulikuwa tunawakilisha tukasaini watatu na mwanasheria wetu. Sasa utekelezaji ndio umekuwa danadana. Halmashauri ya jiji la Mwanza limekataa kutekeleza makubaliano yetu, badala yake anaenda kubomolea watu nyumba na kuwaondoa kwa nguvu. Lakini sasa tukaona kwa kuwa umetokea uzembe ambao unatuhatarisha maisha yetu, tukabidi turudi mahakamani kukazia. Na katika tuliporudi mahakamani, kweli waliweza kuweka pingamizi kwa jinsi walivyoweza ili hiyo swala lisitekelezwe. Lakini sisi tulifanikiwa, hilo pingamizi likatupiliwa mbali na ruling tunazo. Tukaingia sasa utekelezaji. Tukaja hapa danadana ikapigwa kama mnavyoiona ya leo. Hatukuweza kufikia mwafaka. Tarehe 9, kwa kuwa rais alikuwa anataka kuja, wananchi wakajiorganize kwamba tumuone mama, tumwambie hali halisi, ili swala mbona limekuwa sugu na wananchi tunaendelea kuonewa. Mjumbe mmoja akasema hapana, tusimuone, twende tukamuone mkuu wa mkoa tumueleze hali yetu. Kweli tulienda kwa mkuu wa mkoa tukafanya maongezi, tukamwelezea, akampigia mkurugenzi mwenyewe simu. Mkurugenzi akafika pale akatusapoti, akasema kweli wananchi wana haki, makubaliano haya ninayakubali, utekelezaji nafikiri si swala gumu. Kwa hiyo akasema wananchi waje ofisini tukae ili tuende kuyatekeleza.
Mimi nilimtafuta mkurugenzi kumwomba appointment tuonane naye, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki jana. Nikaongea naye akasema tumtafute Jumanne. Na jana Jumanne kweli tumemtafuta, akakubali kwamba leo angekuwepo ofisini, kwa hiyo twende saa 2 kamili tuwe ofisini. Kweli mimi na wenzangu tulikuja ile asubuhi mapema sana, tulikuwa tumeshafika ofisini kwake. Lakini kwa kweli cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi hatujaonana na mkurugenzi. Mkurugenzi ana taarifa zetu. Mimi binafsi nimefika saa 2 kasoro 20, mtu wa mwisho amefika saa 2 kasorobo. Na sisi tumekuja muda ambao ulikuwa ni kabla ya ule muda. Tulikuwa hapa saa 2 kasoro. Tuliambiwa saa 2 kamili tukutane naye ofisini. Lakini tumekaa hiyo saa 2, tukaona saa 2 na robo, tukamuuliza katibu muhutasi wake anasema atakuja. Lakini kitu kingine ambacho mimi kinanishinda kuelewa au nimeshindwa kuelewa, Wakati tulipofika ofisini, baada ya kuona kwamba hatumuoni, tulimjaribu kupiga simu sisi wenyewe kwanza, simu ikawa haipatikani, na bahati mbaya tulipewa simu moja. Tukapiga mara ya pili, ilipofika kwenye saa 2:30 hapatikani, saa 3 hapatikani. Tukarudi kwa PS wake, na yeye akajaribu kutafuta kwa namba hiyo tena, amesema hii namba ndio nilionayo, akasema hapatikani. Tumekaa mpaka saa hizi saa 5 hatujamuona mkurugenzi, hatujaonana naye. Mimi binafsi imeniathiri. Nina tubiashara twangu nashindwa kwenda kwa sababu ya kesi hii. Nashindwa kufanya shughuli zangu za kijamii kwa sababu ya kesi hii. Sasa kama mimi niliyebeba mzigo au tuliobeba mzigo tunashindwa, hawa wengine wanaishije? Ni kwamba watu hawaendelezi maeneo yao, watu hawawezi kufanya biashara, watu hawawezi kujenga kwa sababu hakuna utekelezaji. Na nashindwa kuelewa kwa sababu mahakama ilishatupa haki. Shida iko kwenye utekelezaji tu, kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Swala hili linaonekana linachukua muda mrefu sana kupatiwa ufumbuzi, na kwa tafsiri yangu au tafsiri yetu ni kwamba kuna makusudi fulani ambayo hayaweki wazi dhidi ya hilo eneo la wananchi, kwa sababu kama wananchi hawakupata haki yao pale mwanzo, wakaenda wakapata bahati ya kupata haki mahakamani, na mahakama ikaelekeza kwamba wananchi wapimiwe maeneo yao kwa kadri ya makubaliano yatakavyokuwa kati ya wananchi na halmashauri ya jiji la Mwanza. Kinachoshindikana ni nini? Kinachofanya washindwe kutekeleza hivyo ni nini? Ufuatiliaji umekuwa ni wa muda mrefu. Wananchi wamefuatilia, tunashinda hapa jiji. Kila mkija mara hawapo, mara mtakuja siku fulani, mara msije bila kupiga simu. Tukija tunakaa maofisini, shughuli nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya makusudi ya watu binafsi. Tulipotaka kuonana na Mheshimiwa Rais Mama Samia alipokuwa amekuja, ilionekana kwamba tufanye subira, tukakubali, tukapata busara ya kufanya subira hiyo, kwamba tusubiri hiyo ziara iishe, halafu watekeleze yale ambayo yameelekezwa na mahakama. Sasa hilo tunapokuja kulifuatilia na lenyewe linaonekana linashindikana. Maana yake nini? Tuondoke tena twende tena kwa Mheshimiwa Rais kulalamika.
Akizungumza na Mwananchi Digital, Mkurugenzi wa Jiji la Mwanza Kimoni Kibamba alisema.
Bwana, sasa ni hivi. Hebu tumalize kwanza Mwenge tarehe 6. Alafu ndio tuonane.
Itakuwa tarehe ngapi?
Mwenge ni tarehe 6. Hata Luchelele utakuja.
Tarehe 6. Sawa.
Tarehe 6 tunamaliza Mwenge. Tarehe 7, tarehe 8 tuonane.